Kaunti ya Nyeri, shughuli vile vile zilisimama katika soko la Mudavadi mjini Nyeri baada ya mkahawa mmoja katika soko hilo kushika moto. Kwa mujibu wa walioshuhudia mkasa huo, moto huo ulianzishwa na mlipuko wa mtungi wa gesi ambao ulikuwa ukitumika na mmoja wa wafanyikazi. Wazima moto kutoka serikali ya kaunti ya Nyeri walifika mapema na kuweza kuudhibiti moto huo. Inaripotiwa kuwa zaidi ya watu 10 wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Nyeri kwa sababu ya majeraha mbalimbali yaliyotokana na mkasa huo.
Ndio nikasikia mlipuko. Kuangalia nyuma nikaona moto kubwa imejaza ndani. Ndio nikatoka mbio. Unaona? La wenye niliacha hapa ni kitu watu wanane walikuwa huko ndani, wafanyakazi na customers wenye walikuwa huko. Sasa kurudi pande hiyo nikapiga raundi, ndio nikakuta wakitolewa hivi wamechomeka wengine huku wako white.
Haya, juu tukiingia hapa hakukuwa na exit. Ukiingia umeingia na unaingia kwa moshi. Kwa hivyo kuna wengine walikuwa bado wamelala chini. Sasa unavuruta, kuna wengine walikuwa na moto, unaenda ukimtoa, unatoa manguo, unararua, alafu unamwagilia maji.
Na mtazamaji, kabla ya kutamatisha taarifa ambazo tulikuwa tumekuandalia hii leo, kuna taarifa ambayo nazipokea hivi sasa kutoka idara ya hali ya anga hapa nchini Kenya ambayo inaelezea kwamba huenda kukawa na mafuriko katika baadhi ya maeneo ambayo nitakuelezea. Kwa mfano hapa jijini Nairobi, hasa maeneo ya barabara ile ya Lang'ata, barabara ya Forest, mtaa wa South B, mtaa kama vile Kilimani na mtaa wa Syokimau, wenyeji kule wametakiwa wawe na tahadhari za mapema, manake mvua inayotarajiwa kunyesha siku hii ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 5 usiku wa kuamkia leo na hadi kesho, wanasema itakuwa ni mvua nyingi sana ambayo itakuwa wanatarajia kufika hata milimita 50. Hivyo basi huenda ikasababisha mafuriko mbalimbali katika maeneo.